Karibu Tuzo Online.
Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Singida Big Stars dhidi ya klabu ya Simba umeweza kumalizika kwa sare ya bao 1-1 pale kwenye uwanja wa Liti. Karibu sana tutazame uchambuzi wa George Ambangile kwenye mchezo wa hii leo ambao umeweza kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Ambangile anasema all square. Ukitaka bahati iwe upande wako, basi hakikisha unajaribu kupiga mpira golini, iwe shuti au krosi. Kuna uwezekano beki au kipa wa timu pinzani akafanya kosa. Ndiyo pointi moja Simba alipoivuna leo kwa krosi ya Peter Banda. Nini alikuwa anafikiria Abubakar Khomein? Hata sijui. Singida Big Stars walikuwa na plani, walisimamia plani yao hiyo hiyo ambayo ilikuwa kuachia mpira Beno, Inonga na Onyango wakiwa nyuma, huku Federico na Kaseke wakiwa mbele ya Zimbwe na Kapombe. Maana yake walinyima uhuru wakiwa na mpira, na kwenye kiungo Bruno Ndemla na Rodrigo alishuka chini kufanya pawe finyu sana. Kwa nini? Singida Big Stars waliamini Simba kumkosa Chama, viungo waliobaki wanakosa ubunifu wa Mzambia. Kwa hiyo kama ukiwanyima space Kanute, Mkude na Mzamiru, maana yake utalazimisha Simba kucheza mipira mirefu, kitu ambacho back four yote ya Singida Big Stars walikuwa wamejiandaa kukabiliana na aina hiyo ya mpira kiufanisi. Kitu ambacho Hans alikuwa anatafuta ni counter attacks za haraka, akiamini Kagere anaweza kuchukua akili ya Inonga na Onyango, maana yake kuna space pembeni ya uwanja kwa sababu Kapombe na Zimbwe wamesogea juu. Kwa hiyo Dario na Kaseke inakuwa rahisi kushambulia space iliyo wazi. Ni ngumu sana kwa mabeki wakati wa Simba kuzuia eneo kubwa la uwanja. Simba wakiwa na 4-3-3, Kanute, Mkude na Mzamiru wote wapo chini na wanakosa ufanisi wa kupiga pasi za mbele. Wakati Singida Big Stars kwenye kiungo Ndemla na Bruno walikuwa na madhara katika kuanzisha pasi za haraka za counter attacks. Note, jambo la kwanza, sabu ya Banda kuibadilisha Simba kucheza 4-4-2 bila mpira na 4-2-4 wakiwa na mpira iliwapa pressure Singida Big Stars kwenye shepu yao ya uzuiaji, kwa sababu safari hii walikuwa wanatakiwa kuzuia dhidi ya wachezaji wengi wa Simba. Jambo la pili, Inonga kafanya kosa kusinzia na mpira na Onyango yeye anasoma namba ya jezi ya Kaseke na bado mpira umezama wavuni. Mistakes mbili na ufanisi wa Kaseke. Jambo la tatu, Abubakari Khomein. Jambo la nne, Kaseke good game. Jambo la tano, Ila Sako. Jambo la sita, Bruno Gomez kiungo wa boli, matumizi mengi ya akili. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini jambo gani ambalo umeliona na George Ambangile hajalizungumzia. Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.